Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS. Kwenye sehemu ya comments hapo napenda sana uniambie unatazama interview hii ukiwa wapi. Nafahamu tunatazama duniani kote, uwe Canada, Marekani, Tanzania, India ama sehemu yoyote ile. Kwenye sehemu ya comments hapo niandikie Chris, natazama interview hii labda niko maeneo fulani. Leo niko na CareenSimba. Huyu ni mwigizaji lakini pia ameshawahi kuwa video vixen. Ataniambia kama bado anafanya kwa sababu ameonekana pia kwenye videos kadhaa. Na ni mtu ambaye amejipatia umaarufu mkubwa pia kupitia kazi yake hiyo. Sasa hivi anaonekana kwenye series ya Pazia, au sio?
Yes.
Yes, lakini alishaonekana kwenye series zingine kama Nyavu na mambo mengine mengi sana ambayo ameyafanya kwenye industry ya filamu. Caren, mambo vipi?
Poa mzima.
Shwari.
Niko poa.
Tumehangaika sana kuplan, kila tukiplan mambo yanafeli. Finally usiku wa leo tunafanya interview sasa hivi ni saa 6 inaenda usiku.
Yes, saa 6, yeah.
Yeah, mambo yanaenda. Uko busy sana.
Yeah, niko busy kiukweli. Ila sio sana ya vile, lakini yani muda wa kuwa nakuja kuonana inakuwa unanibana.
Okay.
Yeah.
Ni kwa sababu ya kazi za filamu tu ama kuna kingine ambacho kina keep busy?
Ni kazi za filamu, lakini pia unajua nina maisha mengine. Kwa hiyo nina majukumu ya kinyumbani kama mama nini hivyo.
Okay. Okay. Kwanza hongera, maanake najua unalea. Mwanao ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Yuko poa lakini.
Ya jambo kabisa.
Unajisikiaje kuwa mama?
Najisikia ufahari. Najisikia ufahari sana Caren, Mama Shazmina.
Yeah.
Najisikia ufahari sana cause pia amenibadilisha vitu vingi. Kwa maana nishakuwa na akili za kiutu uzima.
Okay.
Ninajua kuna mtu ananitegemea, yani hamtegemei mamangu mimi, hamtegemei ndugu zangu, ananitegemea mimi.
Wewe.
Kwa hiyo mimi nikifeli na yeye kafeli.
Okay.
Kwa hiyo lazima nijiongoze mimi then na yeye nimuongoze.
Ashaanza shule?
Muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Unakaonaje shule? Shuleni? Kanapenda nini?
Yeah. Anapenda kila kitu.
Okay.
Short anapenda kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Unatamani mwanao, unajua ni ngumu sana kumpangia maisha ya mtoto, lakini unamuona ama una wish siku moja mtoto wako aje kuwa nani?
Ninachoomba tu Mungu. Yaani sijui nikwambiaje, ila natamani matamanio makubwa kama Mama Samia fulani.
Okay. Ah, okay.
Yaani natamani, lakini Mungu ndo anapanga kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapanga hivi akapanga vile.
Okay.
Mungu amsaidie tu, amsimamie katika ukuaji wake basi.
Yeah.
Yeah.
Na una maintain vipi yote haya kufanya kama mama pia movies na kuhitaji? Unamfanya kazi nyumbani ama unasaidiwaje?
Yeah, namfanya kazi.
Okay.
Yeah, namfanya kazi. Naishi na shangazi yangu. Kwa hiyo yeye ndo ambaye ananisaidia kumlea mtoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikiwa kazini vile labda naenda kushuti, yeye anakuwepo na mtoto, mimi nikirudi. Lakini hata nikirudi saa 7 za usiku, mimi lazima kwanza nimwangalie mwanangu, nihakikishe mambo yake ya shule, nihakikishe vipi, nalala.
Okay.
Yeah. Yaani hata ikipita cha siku 2, siku 3 lazima nimkwague. Kwa hiyo yani na maintain kwa sababu nishazoea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa wasiofahamu ni kwamba Caren amezaa na Baraka the Prince, au sio? Kwa hiyo
Aya. You know?
si ndio bwana? Anyway, sio story kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vishazungumzwa sana.
Okay.
And yes, leo hatutaki kuanza kureview masuala ya zilipendwa au vipi?
Vishapita bwana. Achana nao.
Tunaenda na yaliyopo, lakini hiyo ilikuwa ni kuwakumbusha wale ambao pengine wamesahau ama wale ambao walikuwa hawafahamu. Anyway, turudi kwenye kazi zako. Kuna kipindi nimekuona sana unaonekana kwenye videos, alafu wasanii wa hip hop wengi sana sio wa kuimba. Kwa nini?
No, sijajua, lakini nahisi labda ndo watu waliokuwa nao karibu kwa kipindi kile.
Okay.
Kwa sababu kama mara nyingi nilikuwa pale Wanene. Kwa hiyo watu waliokuwa wanaimba pale sijui kina Chinbiz, kina Lodize, Weusi.
Yeah.
Ndio maana nahisi ilikuwa rahisi mimi kupata kazi. Yeah.
Kuna kipindi fulani picha zako na Kala Jeremiah zika trend, watu wakajua umeolewa, kumbe ilikuwa ni project.
Ilikuwa ni project, yeah.
Vitu kama vile hivi waga viathiri mahusiano yako kama unayo?
Hapana, kwa sababu kwanza kabla sijaenda kukifanya, uoga kwanza nampa mwenzangu taarifa.
Okay.
Kuna kitu hichi na hichi nafanya. Kwa hiyo yani inakuwa so surprise, na ni kwa sababu yeye mwenyewe anajua mimi nafanya kitu gani au najihusisha na nini.
Okay.
Kwa hiyo haimuathiri wala hainiletei changamoto.
Mtu wako sio mtu mwenye wivu sana.
Ana wivu, kwa nini sina wivu? Like serious? Ungekuwa ni wewe usingekuwa na wivu.
I say.
Ana wivu.
Eh bwana.
Ana wivu sana.
Okay, okay. Nafahamu unatokea Arusha.
Yeah.
Ni umezaliwa kule ama tu ni asili?
Mimi nimezaliwa kule ila sio Arusha.
Okay.
Yeah, ni Mburundi.
Mburungi ni watu wa wapi hao?
Waburunge ni watu wa Dodoma na Kondoa, kwa hiyo tuko hapa katikati.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo asili yetu kama Wasomali ndio tupo hivyo. Yes.
Okay. Na kwa nini unajiita Simba?
Mimi ni jina la babangu.
Ah, Simba.
Yeah.
Okay.
Ndio jina langu kamili. Wengine wanaweza kujua labda nime notice kwa mwingine, no.
Yeah, watu wanaweza wakadhani ni nickname labda.
Ni jina langu. Hapana, ni jina langu.
Okay. Kwenye peji yako ya Instagram nimeona umepunguza picha zote, yani sijui ulifuta ama imekuwaje na nini. Ulitaka kuanza maisha mapya alikuwa ni nini?
Nilizitoa kwa sababu ilikuwa ni birthday ya mwanangu. Kwa hiyo nikasema jamani, leo ninaanza maisha mapya. Unajua nimetimiza mtoto wa miaka 5 nini.
Okay.
Kwa hiyo nilitamani tu kuposti zile picha zake tu zikae kwenye page yangu. Ila sio kwamba sijui vipi, no.
Okay.
Yeah.
Wewe sio mtu ambaye unaumizwa sana na kupoteza kumbukumbu za picha na nini sometimes?
No, niliziachieve, sijazidelete kabisa.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Nice. Familia ambayo umekulia ama umezaliwa ni familia namna gani?
Familia yangu ni ya kawaida sana. Yaani sio matajiri sana, sio maskini sana, yani ni ile ya kawaida. Ila pia ni watu wa Mungu. Mama yangu mimi ni mzee wa kanisa, baba yangu ni mzee wa kanisa.
Okay. Wote bado hapo?
Wapo wote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo familia yangu yani ipo size ya kati.
Umetaja hao ni watu wakubwa sana kanisani hao. Yaani wana heshima fulani kanisani.
Yes, yes.
Wanabariki ama mwanzoni kabisa walivyoona wanachokifanya ilikuwaje?
Kwa mwanzoni ni unajua mimi nilianzia kanisani. Tulianza kuigiza, tulianza nini. Kwa hiyo baba akaona mimi nina kipaji, mama pia. Kwa hiyo mpaka nakuja huku Dar es Salaam naanza kujiunga nafanya nini. Kikubwa alichoniambia, usije ukapiga picha zako za uchi ukatudhalilisha, usije ukafanya nini.
Yeah.
Mandhari utafanya kitu ambacho kitakuwa hakileti madhara kwenye jamii, hakitutukanishi sisi wazazi, fanya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu
Kwa sasa hivi wako proud na unachokifanya.
sana. Na kama ushai kunifuatilia mimi sinaga picha za uchi, no.
Naona magauni marefu sana na nini.
Sinaga.
Hiyo ndo sababu.
Sinaga na kwanza sipendagi.
Okay.
Kaniambia pia na mambo ya dunia, sijui uanze kujichanganya huku, sijui mambo ujichorechore mpaka manini. Kwa hiyo vile navitendea kazi.
Okay, una wadogo ama wakubwa zako?
Nina wadogo wangu wawili. Of course si kwetu tupo wanne.
Okay.
Kuna dada yangu, kuna mimi na wadogo zangu wawili.
Wa kiume hao.
Sisi wote wa kike.
Wa kike?
Yes.
Bwana, kwa hakuna hata mlinzi mmoja.
Amna.
Wako wapi hao?
Dada yangu yuko Arusha, mdogo wangu yeye mmoja anasoma na mwingine pia anasoma.
Okay.
Yeah.
Level yako ya elimu ikoje?
Form 4 tu kawaida.
Form 4.
Yes.
Hukupenda kuendelea ama hukufanikiwa kupata marks nzuri za kufanya uendelee?
Sikufanikiwa kufanya mtihani.
Wa form 4. Ilikuwaje? Kwa nini?
Nilipokuwa nasoma, mamangu mimi aliondoka. Kwa hiyo nilihamishwa shule.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa sijalipiwa ada shule niliyokuwa nasoma. Kwa hiyo nilivyohamishwa ile shule, siku ya mitihani ambayo ndo form 4 anasainiwa sasa kwa ajili ya kufanya mitihani. Mimi nilishindwa kwa sababu kile cheti cha kuniwakilisha mimi ni mwanafunzi nimehamishwa, nilinyimwa ile shule niliyokuwa nasoma.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye mitihani mimi sijaenda kuwekwa.
Oh.
Kwa hiyo sikufanyaga mitihani na mama hakuwa na pesa, baba pia ilikuwa kuna matatizo yametokea, yani kawa hivyo.
Okay. Ilikuchanganya hiyo kwa kipindi hicho?
Ilinichanganya sana sana sana, iliniumiza sana, na nikasema tapambana mimi kama mimi mpaka nitafikia malengo yangu basi.
Unadhani kama ungebahatika kuendelea na elimu, ungekuja kuwa nani labda baadaye?
Mimi unajua nilikuwa na kipaji cha walimu.
Unapenda kufundisha?
Nilikuwa na tuition.
Ulikuwa una tuition yako?
Yes.
Unafundisha nini kwenye tuition? Ulikuwa unafundisha nini?
Nilikuwa yani na wafundisha madarasa ya chini.
Okay.
Yeah.
Wale darasa form 1.
Yes, form 1, na nilianzia kuanzia shule ya msingi. Yaani nilikuwa najitahidi kuanzia la 5, nilikuwa monitress la 5, la 6, la 7. Kwa hiyo nilikuwa yani nina wanafunzi vyangu navifundisha.
Okay. Unakumbuka ama unajua hata wako wapi sasa hivi?
Hapana, sifahamu kwa kweli, sijui.
Okay.
Sijui.
Okay. Kwa hiyo unajiona ungekuja kuwa mwalimu baadaye?
Yaani nilivyokuwa najiona, nilikuwa najiona hii hapo. Lakini Nilichokuwa napenda zaidi ilikuwa ni jeshi.
Kwenda jeshini.
Yes.
Utakuwa mjeda, mwanajeshi.
Yes. Na nilikuwa kabisa mwenyekiti ya scout.
Wow.
Kwa hiyo mazoezi vizuri, yani kila kitu. Kwa hiyo nilianza na walimu, lakini mwishoni nilikuwa naenda kumalizia kwenye wanajeshi.
Okay.
Kwa hiyo nahisi ningepita huko, ila kwa sasa hivi na mwili sijui ingekuwaje.
Unafanya mazoezi lakini?
Nafanya fanya. Nafanya fanya, ingawa nilijaribu niliumwa.
Okay. Kwa hiyo ni bora tu kuridhika na ulivyo.
Nimeridhika nilivyo tu, Mungu atanisamehe.
Umezungumzia mwili, umebarikiwa sana nimekwambia namna ambavyo ulivyo na nini.
Shukrani sana.
Mwili wako kuna watu wanautafuta sana, kuna wengine wanaenda mpaka kufanya surgery na nini kuongeza baadhi ya vitu kwenye mwili. Wewe unajisikiaje ukiona watoto wa kike wenzako wanahangaika hivyo?
Unajua kila mtu na kitu anachokipenda. Kwa hiyo sijui nielezaje, lakini mimi naona ni kila mtu na mapenzi yake.
Okay.
Kwa hiyo wanavyofanya wanashajua mwisho wao watafanya vipi mpaka wanaenda huko, sababu unasikia saa nyingine zina madhara. Kwa hiyo huwezi jua mfuko wa mtu, pengine labda kila mwaka ataenda kufanyia service.
Okay.
Kwa hiyo wanaoiga mimi ndo nawaonea huruma. Ila mtu mpaka unafanya vile unapenda na ushajua uzuri wake na ubaya wake. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikawashauri kwa sababu wameshajishauri na akili zao.
Okay.
Yeah.
Picha zako ni kali sana na mtu akikutana nawe live ndo vile vile ambavyo ulivyo kwenye picha, au sio?
Asante.
Unajitunza sana. Najua umesema ulishaishi maisha ya shida na nini.
Yeah.
Sasa hivi kidogo mambo si haba, mambo mazuri, unaishi kwenye mjengo mkali, unaendesha gari nzuri, uko vizuri, au sio?
Yeah.
Huwa unajisikiaje ama ukijiona kwenye haya maisha inakupa feeling gani?
Cha kwanza namshukuru sana Mungu cause nilikuwaga natamani ila sikujuaga ingekuwa vipi. Ila ndio maana unaambiwa ukiwa unamtegemea Mungu na tumaini lako na ukaacha kuiga maisha ya watu, ukasubiria bahati yako, Mungu anatenda.
Yeah.
Kiukweli najisikia fahari. Namshukuru sana Mungu wangu anatenda na kanitendea sana.
Unaenda kanisani lakini ama ni Mkristo eh?
Yes. Ila uwaga sio hivyo. Ila mimi siwezi, ndio maana
Wewe sio mtu wa show off. Upende show off. Shout out kwa MC Garabi, kuna clip yake ina trend sana. Jamaa anamwambia sipendi show off.
sure.
Wewe upendi show off kabisa.
No, siwezi.
Okay.
Siwezi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kiukweli, amenibadilisha, yani kanitendea miujiza. Yeah, nashukuru Mungu.
Nimeona clip zako nyingi sana ukizungumza kuhusu gharama za hivi vitu unavyovaa, miwani sijui na nini. Nikaona kuna moja imeandikwa nyumba nalipa milioni 53. Nikasema what? Unakaa kwenye nyumba gani? Unakaa baharini Caren? Nyumba gani unalipa milioni 53 kwa mwezi?
Sio kwa mwezi, walikosea, ni kwa mwaka.
Kwa mwaka?
Pale kwa mwezi ni dola 1600.
Unapoishi.
Yes.
Dola 1600 ambayo ni kama milioni 3-4 kasoro kwa mwezi.
Yes. Ilikuwa milioni 3, nakumbuka ilikuwa na milioni 3 na laki sijui sita hivyo. Kwa hiyo tukalipa kwa mara mwaka. Mara mwaka ambayo ni miezi 12.
Okay.
Jumlisha ila deposit, jumlisha ila dalali. Kwa hiyo ile ilikuwa inafika.
Okay.
Sema wenyewe walichukulia kwa mwezi, ni kwa mwaka.
Wengi imewashangaza, mimi pia nikasema Caren unaishi wapi?
Sio mwezi. Yes.
Au unaishi katikati ya bahari na hatujui.
Au mbinguni. Hapana, ni kwa mwaka.
Okay.
Walikosea. Yeah.
Unapenda sana vitu vya gharama eh?
Yes, napenda.
Kwako kitu kinaweza kawa ni kizuri ila kwa sababu cha bei ya chini huwezi kununua.
Nanunua.
Okay. Hela zako unamaliza sana kwenye nini? Kuvaa ama kufanya nini?
Hela zangu namaliza kwenye kuvaa kawaida sana, lakini mi niseme namalizia kwa mtoto wangu. Nice.
Mtoto anatumia hela gani zaidi ya shule? Kitu gani kingine?
Yaani ndio nakwambia natumia kwa sababu kila ninachokiona, yani waga yeye ndo anakika mara.
Kama unavaa miwani ya milioni 2 au sio matumizi makubwa ya pesa?
No, nililetewa na
Ile uliletewa
nililetewa, yani nilienda kufanywa shopping na yeye. Mimi yani yes.
mtu wako. Okay, shout out to him bana.
Yeah, sana.
Anafanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo yeye ndo alinifanyia hivyo. Mimi hapa vitu, yani urembo, nywele. Seme nywele napenda.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi naona huna nywele zako fupi.
Niliweka dread. Yes, niliweka dread ndo nimekata.
Okay. Okay. Unatumia gharama gani kwa mwezi kwenye nywele zako?
Inategemea, unajua.
Okay.
Inategemea kwa sababu labda nikiwa labda na project au labda nataka kutoka. Yaani mimi sinaga ratiba kamili kiukweli, nisiwe mwongo.
Kwa hiyo nitakachokiona hapo, kama nina pesa hapo hapo nitanunua. Kama hakina ulazima sana, sipendagi kuforce mambo kwa sababu najua nilipotoka. Yes.
Hutaki kufulia tena. Wewe ni mwoga wa kesho yani.
Sitaki sana, naogopa. Naogopa, yani naogopa sana. Naogopa ingawa Mungu ndo anapanga kila kitu, ila lazima uwe na wewe una future yako kidogo. Yes.
Una mambo gani ambayo unafikiria kuyafanya kama investment? Inawezekana mimi labda nina dream ya kuja kumiliki biashara fulani kubwa na nini. Kwako wewe ikoje?
Nina dream kubwa sana sana, na kuna biashara ambayo Mungu akijalia nitakuja nitaalika tufanye.
Au ni duka la nguo tena?
Hapana, sio nguo. Yaani ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ikifika muda wa kukiongelea nitakiongelea.
Okay.
Unajua unaambiwa usitangaze vitu kabla havijakamilika. Yes.
Wewe ni mtu wa namna gani? Kwa mtu ambaye anakuona tu hajawahi kukutana na wewe.
Unajua unaambiwa ukijisifia sana wewe mwenyewe itakuwa ni uongo.
Niambie, yani jielezee CareenSimba ni nani? Yaani ukaambiwa sasa hivi mdefine CareenSimba ni nani?
CareenSimba kwanza ni mdada mpole.
Yeah.
Hayupo haringi, yani haringi kama wanavyonichukulia. Unajua watu wengi wakiniona kitu kwenye picha, huyu Caren anaringa, sipo hivyo. Cha pili, sina dharau na upendo na kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo yani sijui nikwambiaje.
Ulishawahi kudharauliwa
Sana. Mimi nishadharauliwa.
na watu wa aina gani? Na ilikuwa ni mazingira gani? Kazini ama kwenye maisha tu ya kawaida?
Kazini, maisha ya kawaida, yani unajua ile ukiwa unaanza kuhustle, unaenda kutafuta kazi, unajibiwa shit, unaenda kufanya nini, unakutana na mtu, unaweza ukamwomba hata mtu, naomba hata tupige picha, yani kawaida na kama kusikia, yani kawaida yani.
Huyo ni star unamuomba kipindi hicho.
Yes. Kwa hiyo ilishanikutaga.
Okay. Oh.
Kwa hiyo mimi sipo hivyo.
Sasa hivi watu kama hao waga huwawekei kinyongo moyoni?
Kwanza sijawahi, ila tu alinipaga chachu na mimi ni hustle.
Okay.
Mpaka nikafika hapa. Mpaka hapa kidogo nilichokipata nashukuru.
Yeah.
Kwamba hata leo nikifika, alenge CareenSimba.
Oh.
At least Caren anajulikana ni nani.
Huhitaji kujitambulisha sana.
Yes.
Okay. Nice. DM yako iko busy kiasi gani?
Ipo busy, so busy sana sana, ila ni kawaida tu.
Unapata DM za namna gani sana nyingi?
Ukija kuangalia watu wengi, wenye wananisifia, wengine wanaomba namba, wengine wanaomba meeting, wengine wana, yaani sizifuatiliagi, ila inajaa. Inajaa, sizifuatiliagi sana.
Mtu anaweza kafanyaje ili apate namba yako?
Sasa hapo inategemea.
Mtu wa kawaida tu ambaye hana mchongo wote na wewe, just remember namba yako, mimi nakukubali Caren.
Inategemea sana. Sana. Labda apitie labda mtu wangu wa karibu sana. Yaani inategemea sana. Ila kuipata inakuwa ni ngumu.
Okay. Una deal vipi na huu usumbufu wa DMs na nini sometimes?
Sijibugi.
Unasoma tu unaziacha?
Unajua naangalia, unajua kuna wale wengine wanaku-DM, Caren mambo na shida fulani na hii na hii na hii. Yaani mtu anakuelezea shida yake yote. Ina maana hata ukifungua unakuwa unajua kwamba huyu mtu kweli ana uhitaji. Kwa hiyo unaweza ukampa namba kwa sababu na namba yangu personal, lakini kuna ile ambayo ya kawaida tu kwamba itatokea kazi, itatokea nini hivyo ya nampatia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hawa mambo sijui nataka nikupeleke sijui
Shakutana na hizo sana, nataka nikutoe dina.
sana, yani sana sana sana.
Okay. Watu washaweka mpaka madau huko. Nakutanaga na wadada wengi wananiambia kuna mtu ananitangazia mpaka hela.
Ndio, kwa hiyo yani mimi mpaka nikupe namba pia yani labda yani uwe serious sana. Nakumbuka hata mara mwisho mimi na tulianzia kwenye DM.
DM, yes.
Kwa hiyo waga naangalia okay, hii hapa sawa. Lakini wengine hapana, sasa tutaongea nini?
Okay.
Mwisho wa siku utakuwa tu unanisumbua, alafu sio poa. Usije ukaona nimekudharau bure, napotezea.
Yeah. Lakini sometimes unasema okay, tuseme kwa sababu una mahusiano. Kuna kisa kimoja Garabia aliwahi kushare ndoa ya watu walioana lakini walikutana mtandaoni, Instagram hivyo na nini. Kwa nini uamini hivyo kitu? Ama kwa sababu unalinda mahusiano yako na nini?
Nahisi kwa sababu mimi na mahusiano yangu, kwa hiyo sihitaji tena mambo mengine.
Okay. Kelele zisiwe nyingi.
Yeah.
Unafanya nini for fun? Yaani kuiburudisha nafsi yako.
Mimi napenda muziki.
Okay.
Kwa unaenda club ama unasikiliza nyumbani?
Hapana. Yaani klabu mimi kwanza mara moja moja sana natoka. Mara nyingi na kibluetooth nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo hata siku nimejisikia labda leo nakunywa, nitakaa tu nyumbani. Kwa sababu nipo na kuna mdogo wangu wa kiume tupogo naye pale. Kwa hiyo labda dada yangu atakuja, tutakaa pale, tutakunywa, tutasikiliza muziki. Basi ndio style yangu kubwa.
Okay.
Movie napenda, tutaangalia movie, lakini muziki sana.
Kuna story mimi nimesikia, of course ni fununu. Ukaribu wako na Vunja Bei. Nikaambiwa bwana Vunja anatoka na CareenSimba na nini. Sasa na ukweli kiasi gani hizo?
Jamani. Hapana. Yaani yule ni kama kaka yangu tuseme.
Okay. Mlizoeanaje?
Tulizoeana mara ya kwanza kabisa nilijuana naye ilikuwa kipindi napiga picha za jeans. Kwa hiyo walinitafuta ili na mimi nikapiga picha zile za jeans kipindi nafanya kazi kwa Aziz. Kwa hiyo pale ndo tulianzaga kuwasiliana, ndo tukazoeana nini hivyo.
Okay.
Lakini hatuna mahusiano. Hatuna.
Okay. Marafiki zako ni watu wa aina gani?
Ukija kuongelea marafiki, mimi na watu ambao nafanya nao kazi sana. Kwa hiyo kwa marafiki, ile marafiki
Wa kuhesabu sana.
sana.
Hauna wale mashoga, yani mnakuja tunapiga story leo njoo kijiwe kiwanja fulani na nini, hauna watu wa hivyo.
Yaani mimi marafiki zangu ni wale ambao tunafanya nao kazi. Rafiki yangu mkubwa mimi ni dada yangu. Dada yangu mdogo wangu, yani tupo hivyo. Kwa hiyo yani hata wanaojua siri zangu ni wenyewe. Tuseme ni familia yangu, lakini yani yule rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Hapana. Na watu tu ambao unajuana nao, Caren leo vipi fresh, tunafanya hivi na hivyo.
Okay. Yeah. Ulishawahi kupigwa kwenye mahusiano na mwanaume?
Sana.
Kwa nini unapigwa sana?
Nina mdomo.
Unaongea sana.
Nina wivu uliopitiliza afu nikawa naongea sana.
Oh.
Kwa hiyo nimepigwa sana jamani. Mimi nimepigwa. Nimepigwa sana.
Inakuwa unakuwa mpaka kero. Unajua kuna ile makelele mengi sana, mwanamke anaongea sana. Sometimes wanaume ni vitu ambavyo hatupendi pia.
Mimi nahisi ni wivu. Yaani nakuwaga na wivu mkali. Kwa hiyo inachangia kuwa hivyo. Kwa hiyo unaona yani hata mwanaume wako akitoka unaona ameenda kucheat. Saa nyingine hata labda yuko sehemu nzuri lakini unahisi hata asipopokea simu yuko na mwanamke. Kwa hiyo yani ni vitu hivyo.
Wewe ni mtu wa zile hebu nikupigia video call nikuone ulipo.
Zamani.
Kwa nini sio siku hizi?
Hamna, kwa sababu nahisi nimepata mahusiano sahihi.
Okay.
Yeah. Unajua kuna ile mtu pia unaishi naye, kuna mazingira yanakutengenezea uweze kufikiria vitu kama hivyo. Lakini kuna yule mtu unaishi naye, yani hata akiwa kanisani unaambia hebu nimuone pastor. Au muamini. Na ndio unampenda.
Okay, upo kwenye gari, hebu nionyeshe uko na nani?
Yeah, hebu nione kwanza wasukani. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimepigwa kweli, nimepigwa sana.
Okay. Ni kwa mahusiano yote ama kuna aina ya mahusiano ambayo ulipitia ukapigwa sana?
Ni kwa mahusiano yangu yaliyopita, nilikuwa nampenda sana nilikuwa naye. Ila yeye alikuwa yani ashazoea, yani hata akikosea anajua Caren yupo. Kwa hiyo nitaenda tu nitaongea naye ataisha. Lakini ile ni kitu ilikuwa inaniumiza mimi. Kwa hiyo yani nasikia story mara yeye ananidanganya labda yuko mahali. Lakini nakuja kupigiwa simu na mtu mwingine. Nimemwona mtu fulani hapa. Kwa hiyo ile inaniumiza mimi yani, kwa hiyo akirudi lazima tugombane.
Okay.
Kwa nini unidanganya? Sasa ni wivu uliopitiliza, ni wivu.
Okay, ushawahi kupata zile stress za mapenzi mbaya kabisa zile?
Nishapata.
Ah, unakuwa na hali gani ukipitia kipindi hicho?
Nakuwaga na hali mbaya. Mara ya kwanza nilikuwa nalewa sana. Sana, yani mpaka natamani saa nyingine ni bora hata nife. Kila nifikiria hivi nifike saa mtu. Hebu niache ujinga. Napitiaga situation mbaya sana.
Okay.
Ila yamepita, ni mambo yaliyopita.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Kuigiza huko kwenye Pazia. Kuna series nyingine ambayo unaifanya sijaisema?
Yeah.
Ipi hiyo?
Yani ndo inatoka.
Okay, haijatoka bado.
Yeah. Yeah, bado haijatoka.
Itakuwa inaruka kupitia kama hizi DSTV.
DSTV. Yes.
Okay. Hebu experience kwanza, lakini pia kuhusu Pazia kwa watu ambao hawaja.
Kwenye Pazia nacheza kama mke wa Bidu ambaye jina langu kule nalitumia la Tunu.
Okay.
Tunu ni mwanamke fulani hivi, ni mtu wa Mungu lakini ni mwanamke Mswahili. Alafu ukija kumwangalia Caren na Tunu, yani vitu vile tofauti.
Watu vitu viwili tofauti. Hiyo character haijawa ngumu sana kwako?
Ilikuwa ngumu mara ya kwanza. Yaani unajua mimi naogopaga ile kuongea ile makelele. Ii! Kwa hiyo nikaambiwa no, hautaki kuwa hivi. Unatakiwa kuwa hivi. Kwa yani nimejikuta sasa naanza kusikiliza na taarabu.
Ucharuke.
Yaani unajua mimi sijawahi kukariri mashairi ya taarabu.
Okay.
Lakini ikanibidi nianze kuyakariri. Yaani ili niwe Mswahili fulani, yani ujue ule Mswahili. Yaani unaimba imba vitaarabu, huwezi kukaa afu uanze kuimba nyimbo ya kina Chris Brown kwenye
Yeah. Alafu unataka kuwa kama Chachandu.
hapana. Kwa hiyo yani imenibadilisha. Kwa hiyo kule ni mwanaonekana mwanamke fulani hivi, lakini ninampenda sana mume wangu.
Okay.
Siwezi kumchiti na nina imani sana na Mungu. Ingawa na Uswahili ni yani ni vitu vya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo yani inafundisha. Ya, ingawa ni mwanamke ambaye nilipata tamaa ya kumuuza mwanangu ili tupate pesa tuishi maisha mazuri. Hivyo kwa hiyo kwa ambao hawajaiangalia waweza kulipia DStv yao wakaiangalia.
Okay.
Yes.
Kupitia Maisha Magic Bongo.
Maisha Magic Bongo inaonyeshwa Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku, marudio Jumapili saa 10.
Okay.
Yeah.
Msanii sasa hivi akikuhitaji kwenye video yake ya muziki, unafanya?
Ingawa sijafanya muda mrefu, itategemea.
Dau limepanda sasa hivi, sio kinyonge.
Tutaongea. Yeah, kwa sababu tutaongea sasa, si biashara kwa hiyo
Kama shingapi hivi? Hiyo figa haiwezi kuonekana kirahisi rahisi kwenye video yako eh.
kwa sasa hivi kwa sababu nilistop, kwa hiyo tutaongea.
Okay, kwa nini uliacha?
Niliona unajua mara ya kwanza unajua video vixen kiukweli, yani tuongelee ukweli, walikuwa hawalipwi vizuri.
Yeah.
Unapotoa hela kawaida. Lakini kwa sasa hivi labda nahisi.
Okay.
Kwa hiyo mi naona nimeenda kwenye movie basi. Yaani kwenye video tuseme tu sipo, ila kama ikitokea ni itadepend sana. Nitaenda.
Industry ya movie na muziki ina matukio mengi sana, especially kwa nyinyi watoto wa kike mnakutana na vingi sana huko.
Yeah.
Tukio gani baya umeshawahi kukutana nalo tangu umeingia kwenye industry ambalo ulisahau?
Mi kweli sijapata tukio baya. Yes.
Umekuwa siku zote una play safe.
Yes, mi sijawahi kupata tukio baya, yani sijawahi, nisonge uongo.
Hujawahi kudhulumiwa? Mtu amekuita kwenye video, unajua mimi mkubwa bwana, anaonekana tu nini alafu.
Sijawahi. Hapana, yani sijawahi, ingawa wananilipaga tu hela ndogo, lakini ile kukudhulumu nikarudi nyumbani kabisa, hapana, haijawahi.
Okay. Okay. Caren, mimi nimefurahi sana kiukweli kukaa hapa na wewe leo. Ulivyo ndio hivyo ambavyo tunakuona, au sio?
Nashukuru sana.
Picha lakini pia mpole, unaelewa. Ni kitu kizuri sana, au sio?
Asante.
Chochote kile kwa mashabiki zako, kwa watu ambao labda hawajakufollow, unaweza kuwakumbusha pia page yako ya Instagram, CareenSimba, kuna underscore ama kuna nini?
No, kwa ambao hawajanifollow wakaenda Instagram natumia CareenSimba. Hivyo hivyo, haina mambo sijui ya nini. Kingine wazidi tu kunifuatilia cause kuna mambo makubwa yanakuja na kuna tamthilia kali zaidi nipo. Kwa hiyo muendelee kunisupport na mimi nitafanya kazi zaidi na kuongeza jitihada.
Okay.
Yeah.
That's right. Anaitwa CareenSimba. Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.